Wa TBC.
Wanafunzi wa kidato cha pili wanaosoma shule ya sekondari ya Madimba iliyopo wilaya ya Mtwara mkoani humo wanasomea katika chumba cha maabara baada ya shule hiyo kukabiliwa na uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa. Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego aliyetembelea shule hiyo, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Ahmad Kwelendu amesema shule inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na uhaba wa nyumba za walimu, matundu ya vyoo, ofisi pamoja na madarasa. Tupate taarifa zaidi.
Hii ni shule ya sekondari ya Madimba iliyopo mkoani humo yenye wanafunzi wa kidato cha kwanza tatu, lakini inakabiliwa na changamoto lukuki ikiwa ni pamoja na uhaba wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, ofisi na nyumba za walimu. Hali hiyo inawalazimu wanafunzi wa kidato cha pili shuleni hapo kusomea katika chumba cha maabara ambacho hakijakamilika, hali ambayo inalalamikiwa na wanafunzi hao, na hapa wanaomba msaada.
Kwanza mimi nasema kwamba hii hapa tulimokaa humo ni inabidi iwe maabara au kwa kifupi ni mjengo wa maabara. Kwa hiyo mimi nashauri kama serikali iweze kutufanyia urahisi ili itupatie madarasa.
Mimi serikali naiomba itusaidie kujenga madarasa. Kwa sababu gani? Ili jengo tunaloishi ni jengo la maabara. Endapo maabara ikisha kujenga, sisi itakuwa hamna sehemu ya kusomea na itatulazimu tusome chini ya mikorosho, na chini ya mikorosho inawezekana mvua ikanyesha na jua kali likasababisha kwamba hatutasoma vizuri.
Mimi nikiwa kama mwanafunzi naiomba serikali iweze kutusaidia kutujengea darasa na kumalizia maabara yetu na kutuletea vifaa ili tuweze kukaa kwenye darasa mzuri na kusoma sayansi kwa vitendo.
Hii hapa ni maabara. Sasa ikiisha sisi tutasomea kwenye kwa mfano hii maabara ikiisha sisi tutasomea chini ya mikorosho, na chini ya mikorosho kuna jua. Sasa tutasomea wapi?
Akisoma taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego aliyetembelea shule hiyo, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Ahmad Kwelendu amekiri shule hiyo kukabiliwa na changamoto lukuki, huku mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amewataka wananchi wilayani Mtwara kushiriki kikamilifu zoezi la ujenzi wa nyumba za walimu ili kutatua changamoto za miundombinu ya elimu.
Kuna uhaba madarasa karibu 4, na kwa vile mwakani kutakuwa na intake kubwa zaidi, tunaweza tukawa na tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo naomba hilo nalo litazamwe. Lakini changamoto ya pili, hata ofisi, ukiangalia hii ofisi utaona kabisa imetengenezwa tengenezwa tu. Sasa nakosa maeneo ya kuweza kufanyia kazi vizuri. Kwa hiyo nalo ni changamoto. Changamoto nyingine ni nyumba za walimu. Nyumba za walimu kwa kweli kuna nyumba moja tu ya mkuu wa shule ambayo nakaa mimi pale, na wakati mwingine nalazimika nikae na walimu wangu pale, vijana wangu. Kwa hiyo kuna tatizo hilo, na shule iko mbali kidogo na kijiji.
Nikilenga namba moja, nijenge nyumba nyingi za walimu. Sasa huo mkono anaosema mkuu wa shule kuunga ni nyinyi kuhamasishana kule mitaani. Unawapanga wakazi wako. Na wakazi wangapi?
Na wakazi 3,552.
Katika 3,552 ukichukua tu mahesabu ya haraka haraka one third, kwa maana 1,000 wanaweza kufanya kazi, sio wazee, sio watoto. Ukigawanya ile 1,000 kwa milioni 1 tunapata ngapi? Kwa hiyo unawapa kila kaya inakukusanyia matofali. Wakitaka kufyatua kwa pamoja haya, wakiamua kila mtu atafyatua atakuletea haya. Mwingine anakuambia mimi sitaki kushika tope nitanunua haya. Mradi mnakuwa mmetengeneza kipimo ambacho watu wetu wamepokea kutoka halmashauri. Sisi kule mtuachie tutafute bidhaa za viwandani kwa maana ya simenti na mabati. Tutajenga kwa kasi nyumba za walimu kama tulivyofanya kwenye maabara.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Martin Ngurumbi, TBC.